Ulimwengu unabadilika sana, na ulimwengu unabadilika kutokana na matukio yaliyotukia. La kwanza, swala la maradhi yale makubwa yaliyotikisa dunia yamebadilisha mfumo wa ulimwengu kiuchumi, hata kisiasa. Lakini la pili, vita ile wanayopigana huko isiyokwisha, na yenyewe imebadilisha mfumo wa dunia kiuchumi. Wakubwa wale concentration iko kule, na wameacha kusaidia nchi zetu huku, na wanakuja na terminologies kila mwaka ili nchi za Kiafrika tuweze kusimama wenyewe, au zinazoendelea tuweze kusimama wenyewe. Lakini pia mabadiliko yale yamezusha mifumo mipya duniani. Kwa mfano sasa, wale kanda mbalimbali zinajiimarisha ili ziweze kusimama zenyewe. Lakini kama mnavyosikia kunazuka mifumo mipya kama BRICS na wengine wanaozuka duniani ili kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa wanasema dunia ikibadilika, badilika nayo. Ukikaa umekunja mikono utasubiri dunia itakulazimisha ubadilike. Sasa ukilazimishwa kubadilika, unabadilika bila kuwa na mikakati, bila kuwa na mipango. Inabidi tubadilike. Lakini ukijipanga kubadilika, utabadilika vizuri kuwa na mikakati, ukiwa na nini? Mipango. Sasa tunachofanya ndani ya nchi yetu, tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambao ndani kuna Tume ya Mipango, ambao sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini. Tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndo mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu, maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu.